Online TV.
Aliyekuwa mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amezungumza mambo kadhaa ikiwamo namna ambavyo alikamatwa na jeshi la polisi na kushikiliwa kwa muda wa baadaye kuachiwa baada ya kufanyiwa mahojiano kuhusu kile kilichoelezwa ni yale maandamano ambayo waliyopanga kuyafanya Novemba 2 mwaka huu.
Nikapelekwa makao makuu ya polisi Dar es Salaam, nikahojiwa kwa dakika kama 15 20 hivi, na baadaye wakaniachia bila masharti yoyote. Mahojiano yalihusu wito wetu kwa Watanzania kufanya maandamano ya amani yasiyokuwa na kikomo ili kudai uchaguzi mkuu urudiwe na kudai uchaguzi urudiwe chini ya tume huru ya uchaguzi. Na kwa jeshi la polisi walifikiria kwamba wito wetu wa maandamano ni kutaka kuipindua serikali. Swala la maandamano swala la halali kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Sheria za Tanzania zinasema kwamba wananchi wana uhuru wa kufanya maandamano ili mradi tu watoe taarifa kwa muda wa masaa 48 kwa jeshi la polisi la wilaya. Viongozi wengi wamekamatwa, lakini kwenye mikoa na wilaya mbalimbali za Tanzania viongozi wetu waliokuwa wagombea kwenye uchaguzi mkuu uliopita wamekamatwa kwa wingi sana. Lakini tulipotangaza wito wa maandamano tulisema kwamba haya ni maandamano yasiyokuwa na kikomo, kwa hiyo yataendelea, iwe wiki hii, iwe mwezi ujao, iwe mwaka ujao. Haya ni maandamano yatakayoendelea mpaka hapo tutakapopata tume huru ya uchaguzi, tutakapofanya uchaguzi ambao unaendeshwa kwa mujibu wa sheria za Tanzania na unaendeshwa kwa mujibu wa taratibu za kidemokrasia zinazokubalika duniani. Na maana kwamba yanaendelea, hayana kikomo. Hata kama umetuzuia leo, kesho tutajaribu, kesho kutwa tutajaribu, mwezi ujao tutajaribu, mwaka ujao. Specifically kuhusiana masuala ya ubunge na udiwani, tumesema kwamba Chadema tumepata mbunge mmoja na madiwani 15 hivi. Tumewaelekeza hao tuliowaachiwa na CCM, tumewaelekeza wasishiriki kabisa katika kwenda kuapa.
Kauli hiyo ya Tundu Lissu inakuja zikiwa zimepita siku kadhaa tu tangu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pamoja na ACT Wazalendo kutangaza kwamba wangalifanya maandamano nchi nzima kuanzia tarehe 2 Novemba na kuendelea. Aidha muda mfupi mara baada ya kauli za viongozi wa vyama hivyo, jeshi la polisi kupitia kwa makamanda wa mikoa mbalimbali ikiwemo mkoa wa Dar es Salaam ukiongozwa na kamanda wa kanda maalum Lazaro Mambosasa alipiga marufuku maandamano hayo na kueleza kwamba watu kadhaa walishikiliwa kwa muda.
Kumaliza zoezi hilo, tulichokuwa tunategemea ni maamuzi ya wananchi sasa kupitia sanduku la kura. Lakini kulianza sintofahamu, watu kutangaza kupinga matokeo, lakini wameenda zaidi kujipanga sasa kuingia barabarani kwa ajili ya kuanzisha fujo na maandamano hapa jijini Dar es Salaam. Na kimsingi taarifa ambazo tunazo na ushuhuda utausikia ni kwamba viongozi walioshindwa kwenye majimbo mbalimbali kuwepo kule Hai, lakini kule Arusha na maeneo mengine wamejikusanya hapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushawishi wachache ambao wanaendelea kuwatii kuingia barabarani, lakini wakiwa na lengo la kutenda uhalifu mkubwa. Katika taarifa ambazo tunazo walikuwa wameazimia kwenye vikao vyao kuhakikisha kwamba maandamano yale yanaenda sambamba na uchomaji wa magari moto, lakini pia wamejipanga kuchoma vituo vya mafuta, lakini pia walijipanga kuchoma masoko, lakini na kuleta taharuki hapa jijini, na lengo lao hatulijui, kwa sababu tulichokuwa tunategemea baada ya kushindwa, zipo taratibu ambazo kimsingi zimewekwa na tume, lakini si tume tu, na sheria za nchi pia zipo. Hujalizika na maamuzi ya tume, basi wangeenda hata kwenye mahakama za kawaida kwa maana ya kutaka kupinga kile kilichotokea. Lakini kitendo cha kujikusanya Dar es Salaam na kupanga kuyafanya haya ambayo kimsingi sio jana tu, walitaka kesho, yani kuamkia asubuhi ndio yangeweza kufanyika hayo, na ushuhuda utausikia. Lakini jeshi la polisi kwa kuwa tulikataza hilo, Tunachoendelea nacho ni operation kali kufuatilia mtu mmoja mmoja, wale wanaoratibu, wanaosimamia, wanaohamasisha vijana waingie kufanya vurugu, kuchoma magari ya watu, kuchoma nyumba za watu, ofisi za umma, za vyama, lakini petrol stations pamoja na masoko. Ni vitu ambavyo jeshi la polisi kanda tukiwa na dhamana sisi ya kuhakikisha kwamba jiji hili linaendelea kuwa shwari. Tulichokichukua ni kuanza ukamataji mara moja, kwa sababu kuacha kukamata usiku huu maana yake asubuhi wangeamkia kwenye maandamano ambayo pengine yangepelekea uharibifu mkubwa.
Kule mkoani Dodoma, makao makuu ya nchi, Kamanda Gilles Muruto naye alizungumza kuhusiana na maandamano hayo ambayo mpaka sasa hayajafanyika.
Amepita kwenye sanduku la kura. Anayeingia barabarani atapata kipigo cha mbwa koko. Ndio. Uchaguzi umepita kihalali. Aliyeshindwa ameshindwa kwa kura kutoka kwenye sanduku. Ziko njia mbadala za mtu ambaye hakuridhika. Kwa hiyo yote atakayeingia barabarani, hili ni onyo kwamba sisi jeshi la polisi tupo kwa ajili ya kulinda watu milioni 60 kuliko kikundi cha watu wachache. Kwa atakayediriki kuingia barabarani, yeye na sisi. Wao wana wajomba nje, Watanzania hawana wajomba nje. Watanzania wajomba wao ni Tanzania. Sisi tutabaki hapa hapa, yeye atakwenda nje, watakwenda nje, tutabaki hapa. Anayetaka kuingia barabarani atangulize mkewe na watoto wake, waingie barabarani tukutane nao. Awi! Hatutaki mtu yeyote athubutu kuingia barabarani. Watanzania watulie, wananchi wa Dodoma watulie, jeshi la polisi liko kwa ajili yao. Atakayediriki kuingia barabarani atakutana na kipigo cha mbwa koko. Kipigo cha mbwa kachoka wamepata kwenye sanduku la kura. Kipigo cha mbwa kachoka kapata kwenye sanduku la nini? Kura. Wananchi wametoa adhabu kwa wale ambao sera zao zilikuwa mbovu. Sasa kama waridhiki, ipo njia mbadala. Sisi jeshi la polisi ni kulinda watu milioni 60. Sisi tuko hapa hapa, wao kama wana wajomba, sisi hatuna wajomba huko. Lazima tulinde nchi yetu. Wanachokoza mzinga, ndani kuna nyuki ambao wanatengeneza asali. Tukitoka sumu yetu ni kali. Kwa hiyo wasituchezee. Mtu yeyote asichezee nchi yetu. Waiache baki salama, wenye wajomba waondoke, sisi tukabaki hapa hapa. Awi! Awi! Awa! Hizi ndio salamu zao. Hizi ndio salamu zao. Nchi hii hatutaki mchezo. Nchi hii ni halali. Viongozi waliopo wamechaguliwa kihalali. Lazima tuwalinde. Ziko taarifa za watu ambao wanadai wanataka kuandamana eti kwa sababu hawakuridhika na matokeo ya uchaguzi mkuu. Sisi tunasema maandamano hayo kama yatakuwepo ni haramu, hayakubaliki na hayako kisheria. Kura zimepigwa, wananchi wamepitisha wale mchagua kwa ridhaa yao wenyewe, na kila mtu alikuwa anaona, aliyekuwa na macho alikuwa anaona kilichofanyika ni nini. Aliyechaguliwa akapita, ambaye hakuridhika, ziko taratibu nyingine za kupata haki yake. Kwa hiyo kitu kinachoitwa maandamano haramu hatukitaki barabarani. Kikiingia mtu akiingia barabarani, maana yake anatafuta kuchokoza jeshi la polisi. Maandamano hayo ni haramu na amepigwa marufuku. Afande Inspector General Afande Simon Nyakoro Sirro kishaeleza kwamba maandamano hayo ni haramu na hayakubaliki.
Kadhalika viongozi wa dini nao hawakuwa mbali kuzungumzia swala hilo, ambapo Askofu Zakaria Kakobe naye alieleza machache hasa kwa vyama vya upinzani mara baada ya kushindwa katika uchaguzi, na akawasihi waachane na maandamano na wafanye mambo mengine ikiwamo kutafuta namna bora zaidi ya kukabiliana na CCM katika njia halali na si katika maandamano.
Baada ya matokeo kuwa yametokea, sasa Kumekuwa na maneno mengi kutoka kwa wale ambao tume ya uchaguzi imewatangaza kushindwa, na wamekuwa wanazungumza kwamba wametangaza kimsingi kwamba wangependa kuona watu wanaingia barabarani kuanzia Jumatatu ya tarehe 2 kwa maandamano yasiyo na ukomo. Mimi ningesema hivi, kufanya hivyo ni kutoa jawabu jepesi kwa swali gumu. Huu ni uchaguzi wa sita wa vyama vingi tangu mwaka ule wa 1995. Kwa maana nyingine, katika kipindi cha miaka 25 kumekuwa, achilia mbali uchaguzi mkuu, kumekuwa na chaguzi ndogo ndogo, na vile vile kumekuwa na chaguzi za serikali za mitaa. Lakini kila baada ya uchaguzi kumekuwa kunajitokeza hoja ya wale wanaoshindwa ambayo inajirudia tena na tena kwamba tumeibiwa kura. Na safari hii wizi umekuwa wa kutisha zaidi, wizi umekuwa wa wazi zaidi na kadhalika. Lakini hoja nyingi zinajengwa kwenye wizi, tumeibiwa kura. Na kwa maana hiyo tunawaingiza watu barabara, huenda wanataka kuingiza watu barabarani kwa hoja hiyo. Kuna kitu fulani cha kutafakari hapa, ndugu zangu, kuhusiana na hoja ya kuibiwa kura. Kuibiwa kama kunatokea mfululizo hivyo, yani bana kila hoja zinajirudia tena na tena ndani ya miaka 25 bado mtu anasema anaibiwa. Uchaguzi wa sita bado anasema mtu anaibiwa. Inaleta maswali mengi yasiyo na majibu. Mtu wa kawaida tu, yani kama mwizi anakuja kukuibia nyumbani mara moja, bila shaka utahangaika kutafuta jinsi ya kuweka uzio kwenye nyumba ile, au utafute namna fulani ya kuzuia asije tena akaiba mara ya pili. Sasa inakuja namna gani kwamba unaibiwa mara ya kwanza, unaingia tena kwenye uchaguzi unaibiwa tena, unaingia kwenye uchaguzi unaibiwa tena, mpaka mara sita. Badala ya kuwaza kuingiza watu barabarani, mimi nawaza viongozi hapa walitakiwa kukaa chini na kuweza kutafakari jambo hili kwa kina zaidi, sio juu juu, ili kutafuta ufumbuzi wa kudumu. Mimi safari hii nilimsikia kiongozi mmoja kati yao akizungumza baada ya kuhojiwa kwamba sasa mnaingia kwenye uchaguzi, je, hoja zile zile za wakati wote si ndio zile zile zitajitokeza tena? Akasema safari hii haitaibiwa kura hata moja, tutamchinja ng'ombe kule kule atakakolalia. Niliposikia hivyo nikajua huenda viongozi wamepata ufumbuzi wa hizi hoja ambazo zinakuwa zinajitokeza wakati wote za kuibiwa. Nina wazo tofauti kwamba kama ni hoja ni hiyo, viongozi hawa wakiingiza watu barabarani, namba moja, haitaleta suluhisho la tatizo, kwa sababu kwanza, sijui kama wanafahamu au wamefanya research, wamefanya utafiti vizuri.
Hilo haliwezi kufanikiwa. Kwanza, mara nyingi watu viongozi wengine wanadanganyika kwa kuangalia mitandao au kwa kuangalia comment au kuangalia maoni ya watu kwenye mitandao. Mtu akisoma mitandao, kwenye mitandao Watanzania ni wepesi sana kuandamana. Watu wanaandamana sana kwenye Twitter, watu wanaandamana sana kwenye Insta, watu wanaandamana sana kwenye Jamii Forum, wanaandamana sana humo. Yaani humo maandamano kuna milipuko utafikiri kama nchi kabisa inalipuka kwa baruti, yani kwenye wakati kwenye field ukienda barabarani haiko hivyo. Ndugu viongozi, tusilinganishe Tanzania na Belarus. Yaani ukiona ile umati wa watu wanakuwepo maandamano yasiyo na kikomo, ukafikiri ni copy and paste unaileta tu hapa. Mazingira hapa yako tofauti kabisa, parameters ziko tofauti kabisa, na hawa wa kwenye mitandao wanaweza kuwapa nyinyi matumaini ya uongo kabisa, kiasi kwamba hayo maandamano yasiyo na kikomo mnayowaza kwamba yatakuwa kama Belarus, yatakapokuwa sio, mtayakumbuka maneno nayozungumza leo. Watanzania hawako hivyo, asili ya Tanzania haiko hivyo. Ina maana ukitaka kuwafanya Watanzania wawe kama watu wa Belarus, hiyo nayo ni kazi kubwa ya kufanya, kubadilisha huo utamaduni uliopo mpaka kuwapeleka watu kufikia kule. Ni kazi nyingine mpya kabisa. Lakini katika Mithali 24 mstari wa 16 Biblia inasema
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.